Ukiacha hayo, yako mengi ya kujifunza katika hadithi hii min alfawaid. Miongoni mwa hayo ni tabia ya mtu kutokumchukulia mtu aliyefanya kosa bila kujua, hasa anapokuwa katika hali ngumu ya mtihani, ima ana hofu sana au ana huzuni sana. Huyu mwanamke majibu aliyoyatoa hayakuwa majibu stahiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maa dhalika Mtume alayhi salam amempa udhuru, wala hakuminyana naye, kwa sababu pengine pale ni kumzidishia uchungu, au kwa ile tabia ya kibinadamu mtu akazungumza maneno mabaya zaidi. Ingekuwa ni sisi hapa hapo ungeisha kiminyano hapa, mimi nakuhusia subira, mimi nakuhusia umche Allah, wananiambia chana na mimi, wewe acha kuniambia maneno haya mimi. Kasahau kwamba huyu mfiwa, kwamba hata kama nina nasaha zangu hapa sio mahala pake. Hali aliyokuwa nayo hawezi kuelewa maneno yangu, bali ataniona mimi ni mtu mbaya tu, kwa maana simpendi marehemu wake. Ndio maana wengine watukanwa humu kwenye misiba kwa sababu ya kukosa hikma. Watu wana haraka katika mambo, na mtu hajui neno gani alisema mahala gani, wakachafua da'wa zaidi. Tulikuwa nao watu hao kwenye misiba, akwenda kwa kuwa kwa ndugu zake tu, na yeye ni mtu wa sunna na wale wako tofauti na sunna, afanya vituko pale. Yuko mtu nishamuona mimi akipiga ndoo za uji mateke azimwaga. Watu wamefelewa, wenyewe wamepika uji wao, watu kutoka makaburini wafika pale wanywa uji, ndio walivyozoeshwa hivyo. Halijathibiti hilo kabisa. Umepika nini hapa? Ukapika mauji hapa? Piga teke zile. Msiba ukaanza upya. Ikawa watu wanamlilia marehemu na yeye. Sasa hakufanya tasarufu nzuri. Dawa haiko hivyo. Na pana watu hawakumsikiza kabisa. Yani kuna watu walikufa kwenye bid'a kwa sababu yake. Ikiwa sunna ni ile ya fulani, siitaki. Hakuna lugha hizo. Ikiwa sunna ni ile, niacheni huku bwana. Yani ile tukio ukishia mtu anasema hivi kuna jambo limemuingia baya, na Allah ndo amempa taufiki. Sasa usiwe sababu, usiwe kikwazo cha watu wengine kufahamu da'wa. Wewe kuwa ni kivutio, eh? Salafi anakuwa kivutio kwa watu, kwa ule muamala wake, anavyoishi nao, anavyoishi na watu, anavyosikiza shida zao, anavyozungumza nao, hata watu duni kabisa, lakini anaweza kutoa muda wake wakampotezea wakati. Mtu aongea pumba tu, lakini tuli ukamsikiliza mpaka akamaliza, kama nasaha ukampa mambo ya kesho. Na hata namna ya ufikishaji wa ujumbe, wewe unaweza ukawa ni kivutio, mtu akapenda dini yako, akapenda da'wa yako. Na haya tumeyaona, pana watu wamekuwa ni sababu ya dawa kukubalika kwa ule muamala, bali pana watu nawajua mimi wamekuwa ni sababu baada ya Allah ya masalafi kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Sasa bwana, ukimpata salafi mwingine mlete. Mtu bwana salafi tu, sio kama hiyo dawa salafi anaitaka. Hawana ni watu wa kweli, wanajituma, wanafanya kazi, hawana uvivu, hawana migomo migomo. Kama imepungua 5,000 kwenye mshahara tayari ofisini hapa haingii mtu hapa. Hapa bwana haingii mtu. 5,000 tu 5,000 maisha 5,000 5,000. Masalafi wana mambo hayo. Watatafuta njia sahihi ya kuzungumza hilo jambo kama linawezekana, lakini ule wajibu wake ataufanya. Leo maeneo mangapi masalafi wapendeza bwana, na mtu anaambia watafute wengine bwana, kwa sababu ya muamala umekuwa ni kivutio. Mtu anadhani masalafi wote wako hivyo, na kuna wengine wametuvua nguo kwa vile alivyofedhuli baradhuli, watu wajua ule ndio usalafi ule. Sasa wanashindwa kumtofautisha sembe na dawa, kumtofautisha Hasan na Uislamu, kwamba kuna Hasan Muislamu na kuna Uislamu wenyewe. Huyu aweza akakiuka. Pana watu kwa matendo yao mabaya wametuchafua.
Mtu hataki kusikia habari ya masalafi kwa sababu kuna salafi mmoja amemdhulumu, kamdhulumu haki yake, au msumbufu. Wengine mpaka hata kupangishwa majumba huko. Sumbufu kweli wa kodi za watu. Zungusha tu, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Lete baba, kesho, kesho kutwa. Sitaki salafi hapa kwenye nyumba yangu. Shekhe, kwa nini hawalipi kodi bwana? Wasumbufu. Mimi na makafiri niko nao hapa bwana, safi tu, ikifika safi tu. Kwa na tahadhari. Alafu mtu anaonekana na shughuli zake, riziki anayo, namuona mambo yake anafanya, kodi yangu anipi. Sasa watu wanyimwa nyumba kwa sababu yako. Tutatukana sote, tutatukana. Au wale watu ambao hawana tabia kusalimia watu, ambao mimi wasema sana, apita kimya mpaka aonekane na watu wa salamu. Wao Waislamu wale. Wasalafi wasalimii mtu hapa. Inaonekana wote sisi tutasalimia mpaka tugaragara, lakini pia hatuonekani. Kwa sababu yako wewe, kwa sababu bado wenye kuonekana. Wangapi tuwasalimia, tukaa nao, tuzungumza nao, tusaidiana, tukopeshana, tufanya hivi. Lakini pia kwa mtu mmoja hapana. Wana kibri sana wale. Sasa basi sote ndio msikiti mzima jamani. Kwa hiyo sisi tuwe kivutio. Hadithi hii tumefunzwa hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam.